Hapa tupo katika maeneo ya nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hapa tunaona mashabiki wa Simba wakiwa wametulia kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kaka, habari za uzima?
Poa sana. Mambo.
Kwa jina unaitwa nani?
Kombo nanga MC Petit, mwana mobali kitoko, mwana mobali ya mwindu, mwanaume mwema anayejitunza, mutu ya Simba.
Mtu ya Simba.
Bana Simba to Simba na maboko. Wana Simba wote wanashikamana mkono.
Mchezo huu ni wa tano sasa, Simba mmeanza ligi sio tofauti na misimu iliyopita. Safari hii mmeanza ndivyo sivyo, ushindi wenu ni ushindi wa kubahatisha. Kauli hii ya watu wanaosema Simba sasa hivi haiko vizuri, kwa upande wako kauli hii unaizungumziaje?
Correction of errors. Simba hatujawahi kuanza huu msimu, sio kwamba tumeanza vibaya ukilinganisha na misimu ya nyuma. Pengine huenda huu msimu leo tumeanza vizuri kuliko misimu ya nyuma, kwa sababu misimu ya nyuma katika zile mechi 4 5 tulikuwa na lose mbili, lakini huu msimu, hii mechi ya leo ya ngapi? Ya nne, ya tano, tuna draw mbili tu na wina mbili. So far tuko vizuri kulinganisha na misimu ya nyuma. Kitu ambacho kipo ni pressure tu.
Jirani yenu jana ameshinda goli 3 katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa, na kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba wanasema kwamba mechi zao zinazokuja za Simba hawataki wacheze katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa sababu Yanga wao walishacheza jana. Kauli hii unaizungumziaje?
Sijaelewa swali kwamba
Na kwambiaje? Mashabiki wa Simba baadhi yao wanasema kwamba hawataki kuutumia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Endapo Yanga akitangulia kucheza, mashabiki wa Simba wao hawataki waendelee kuutumia uwanja huo huo. Kauli hii unaizungumziaje?
Ni tamaduni ya mpira wa Kiafrika. Mpira wa Kiafrika vile unakuwa na tamaduni zake. Tamaduni za Kiafrika, soka la Afrika na tamaduni ile ya Kiafrika, namna gani ya kuweza kufanya maandalizi ya mechi. Watu wa Simba hawataki Yanga watangulie alafu wenyewe wafuate, kutokana na ugumu ambao wanauona kwa kile ambacho wanakiamini. Hapo ni mitazamo, tamaduni, kila mtu na imani yake kwamba kuna vitu pengine ambavyo vinafanyika vya kimaandalizi ambavyo vinapelekea mechi za Simba kuweza kuwa ngumu. Kila mtu na imani yake ambavyo anaamini vile ambavyo ipo. Ni utamaduni wa Mwafrika.
Mashabiki wa Simba leo hii wategemea ushindi wa goli ngapi?
Simba wategemee pointi 3 leo. Siwezi kusema ushindi wa goli ngapi, lakini pointi 3.
Pointi 3. Pointi 3, ila ushindi hautabiriki.
Yeah, siwezi kuahidi kwamba goli ngapi ngapi, lakini pointi 3 zipo.
Naomba kidogo nikung'ate sikio. Simba wanasema pale ndani kwenye klabu ya Simba kuna mgogoro. Kweli si kweli?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu ni mitazamo ya watu wengi wanaamini hivi vilabu vya Simba na Yanga huwa vinafanya vibaya. Matokeo ya vilabu vya Simba na Yanga kufanya vibaya kwamba chini yake kunakuwa kuna shida ndani ya viongozi. Kwa sasa watu wanaichukua hiyo alafu wanaunganisha dot na kuleta hicho kitu. Mgogoro ambao upo ni mgogoro gani? Hakuna mtu anasema. Umeona? Lakini kama kweli pako na mgogoro, tunaamini Simba na viongozi smart sana, waelewa, wana vision kubwa sana, wanaweza wakakae chini, yes, wakaliweka sawa ili likaisha.
Nini wito wako kwa mashabiki wa Simba?
Kuisupport timu yetu.
Kuisupport timu yenu.
Alafu tuwe watu wa football. Tusiwe watu tu wanasema wale mashabiki mandazi. Tuwe watu wa football, kila siku wanaongea kitu kimoja. Hasa watu ambao tunakuja uwanjani. Ukiwa uwanjani tuache tutulize ile wanasema hulka au kimuemue. Wachezaji vile ambayo wanakuwa wenyewe wanacheza mpira. Washabiki tumekuwa na ile tabia tunakuwa tunawapanikisha. Piga mpira tufanye. Sasa hey, unachezaji yani mchezaji amepokea tu mpira unataka apige pasi pale pale. But akipiga pasi pale pale akikosea tena bado unamlaumu. Kikawaida vyovyote, mtu yeyote, mchezaji yeyote duniani, kelele za namna ile lazima ziweze kumtoa mchezoni. Kuna msimu mmoja mchezaji Thierry Henry, mchezaji wa Ufaransa, wakati kwa Arsenal walienda kwenye dimba la Anfield. Yes, Liverpool, wakatoka pale na ushindi, lakini Thierry Henry alishangaa wameenda Anfield wameshinda, lakini washabiki wa Liverpool walikuwa wanashangilia kuliko washabiki wa Arsenal. Akatamani siku moja kuweza kuwa nyuma ya washabiki wa namna ile. Sisi tunawatoa wachezaji mchezoni wenyewe.
Maneno tunaongea sisi sio walimu. Kuna benchi la ufundi. Kulikuwa kuna makocha Simba sio watu wa kuongea, watulivu akina Milovan Cirkovic, Itimana mwenyewe, Patrick Phiri, sio watu wa kuongea, wametulia, lakini timu ilikuwa inapata matokeo. Tafsiri yake nini? Yale maneno tunakuwa tunaongea ongea yanapelekea kuwatoa wachezaji, tunawapanikisha, kuna ile hali ya kujiamini inashuka. Tukae tutulie, si kazi ya mshabiki siku zote ni kushangilia timu yake iweze kuwa na ushindi. Mshabiki anapokuwa uwanjani ni kazi yake ni moja tu, kushangilia basi.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi naishi Mbezi, mimi ni Mkongo ambaye naishi Mbezi Beach.
Wewe ni Mkongo.